Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Lover Boy Stanley alikuwa anafurahia sana kuambiwa kwamba kuna mrembo mkali kuliko warembo wote aliowahi kukutana nao. Je, atafanikiwa kukutana na mrembo huyo? Karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa SimuliziMix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Usiache kushare, kulike na kucomment pia katika simulizi hii inaitwa Mzimu wa Kahaba. Taarifa ya kwamba kuna mrembo kuliko warembo wote aliyowahi kutembea nao ilimfurahisha sana Stanley Dominic. Alicheka sana kwa furaha akiwa anadiliki kuahidi zawadi kwa dereva bodaboda huyo aliyempatia taarifa kwamba kuna mrembo mkali kuzidi wote aliyowahi kuonana nao. Ilikuwa ni ahadi ambayo alimwambia kwamba atampatia kipindi atakapofanikiwa kumuunganisha naye na kumuonyesha mrembo huyo. Namba yangu si unayo? Dereva bodaboda alimuuliza vile Stanley. Hapana bwana, nina laini zaidi ya 10 unajua eh? Si unajua tena mambo yetu haya. Nikichafua hapa sitaki tena mazoea. Nabadilisha namba, maisha yanaendelea. Huwa sina itikadi ya kishamba kulala na demu mmoja mara mbili mbili. Kwa hivyo kusudi kuepuka msongamano usio wa lazima inabidi nibadilishe namba. Alizungumza kwa kirefu vile Stanley. Kama tasimu basi charaza namba alafu tutazungumza. Alizungumza vile huku akiwa anamkabidhi dereva bodaboda simu yake. Alipokea na kisha kuandika upesi na kisha akamrejeshea. Wakagongeana tano sanjali na kijana huyo Lover Boy kupanisha kioo cha gari lake na kuliwasha na kuondoka zake. Akiwa ndani ya gari lake, bado katika moyo wake alikuwa na furaha tele. Alikuwa na tabasamu, anaongeza sauti ya redio juu ndani ya gari. Mziki mzito unasikika, spika zake zinatii mdundo bila shuruta yoyote ile. Alikuwa anapenda sana kusikiliza nyimbo za mamtoni. Sasa nyimbo alizokuwa anazihusudu sana ni nyimbo za mwanamuziki wa miondoko ya hip hop anaitwa Amr Shakur almaarufu kama Tupac. Kama wimbo wake wa California Love ndo wimbo ambao alikuwa anapenda sana kusikiliza katika gari lake. Alikuwa anatikisa kichwa chake kufuatisha mdundo ule wa wimbo huo. Muda mfupi baadaye akapunguza sauti ya redio na kisha kupiga simu. Pia ndo namba yangu brother. Lover Boy hapa. Usifanye makosa basi mzee. Ukimwona popote pale basi nitafute tu, maana itakuwa ni neema kwako mzee. Alisitiza vile Stanley maarufu kama Lover Boy. Alikuwa amempania sana mrembo huyo aliyekuwa ameambiwa kwamba alikuwa ni mzuri kuliko wanawake wote waliowahi kutembea nao. Alikuwa anazungumza na jamaa yule dereva bodaboda. Mara baada ya kumaliza maongezi alikata simu na kisha aliongeza sauti ya redio juu, akaendelea tu na safari yake hata asiwe na habari yoyote yule kwamba yuko matatani, anasakwa na mzimu wa Matrida kusudi ummalize ili kupokonya baadhi ya wasichana anaozidi kuwaua kwa kuambukiza virusi vya ukimwi. Wakati furaha isiyokuwa na kifani ikiwa imeutawala moyo wa kijana Stanley. Upande wa pili nako kule ambako yule jamaa ambaye alipigwa na butwaa mara baada ya kurudisha ufunguo na kumweleza bosi wake kwamba gari lilikuwa limeibiwa, ambapo mwisho wa siku gari hilo alienda kulikuta nyumbani kwa bosi wake. Bado alikuwa katika hali ya sintofahamu kabisa. Achilia mbali Madam Sandra ambaye naye alikuwa ametaharuki sana na kumshangaa dereva wake kurudisha funguo, eti akidai kwamba ameacha kazi hali ya kwa muda mfupi uliopita alimpatia pesa yake na kumkumbusha baadhi ya matengenezo yanayotakiwa katika gari hilo. Iwe vipi sasa arudishe funguo kwa iwaje sasa arudishe funguo ya gari kwamba hataki tena kazi? Jamaa alikuwa anahisi kwamba ni mzimu ule wa Matrida ndio uliokuwa umefanya haya yote. Lakini upande wa Madam Sandra yeye alikuwa anahisi huenda jamaa huyo kisaikolojia hakuwa sawa sawa. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba wewe hujaniletea pesa? Aliuliza vile Madam Sandra. Jamaa huyo alinyamaza kidogo huku uso wake akiwa ameuinamisha tu. Alikuwa anatafakari jambo la kumjibu Madam Sandra. Nikikubali basi atajua labda nimechanganyikiwa kutokana na jinsi ilivyokuwa ile swala tata. Lakini pia nikikataa bado nitajiweka katika wakati mgumu sana. Najuta kabisa na kiherehere changu. Kimenitokea puani sasa. Matilda naye hana mchezo kabisa. Yaani kifo kiko karibu yangu kabisa. Yamkini nimekuletea mimi. Namba tu nirudi nyumbani nikapumzike, sijisikie vizuri kabisa.
Mara baada ya kuwaza vile alijibu, hata mimi naona upo sawa kabisa. Nenda nyumbani kapumzike, alafu ukiwa sawa utarudi kuchukua gari lako, maisha yaendelee sawa. Aliongeza vile kuzungumza Madam Sandra. Sawa. Jamaa aliitikia na kisha akazipiga hatua za kuondoka. Alitembea huko nyuma Madam Sandra akiwa anamsindikiza kwa macho mpaka pale geti lilipofungwa na mlinzi. Madam Sandra alikuwa ni mwanamke mwenye maisha bora. Alikuwa anapata kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Nyumba nzuri ya kifahari alikuwa nayo, magari ya kutembelea na mengine baadhi ya kibiashara ambayo yalimuingizia kipato yote alikuwa nayo. Mafanikio yote hayo alikuwa amevuna katika biashara yake ya ngono. Alikuwa anakusanya mabinti hususan wale wanatafuta ajira kipindi wanapohitaji pesa ya kujikimu. Anawadanganya na vijisenti kadhaa na maneno matamu ya ushawishi ambayo huwapelekea mabinti yao kuingizwa kwenye hiyo biashara haramu ya ngono. Lakini tangu kitokee kifo cha mmoja kati ya mabinti wale aliyokuwa na wamiliki, ghafla sasa biashara zake zikawa zinayumba yumba na mwisho wa siku zikapoteza kabisa mvuto, kitendo ambacho kilipelekea mwisho kuachana nayo kabisa na kuangalia maisha mengine. Ilikuwa ni mara baada ya miaka miwili sasa tangu kifo cha yule binti. Vifo vyote ni vifo vya aina moja. Marehemu wote wamefia kwenye nyumba za wageni. Kwa maana hiyo haya mauaji aliyefanya ni mtu mmoja. Alizungumzia vile moja kati ya makamanda aliyefika katika eneo la tukio maeneo tofauti tofauti na kuchukua data kamili kwenye maiti zile. Ilikuwa ni maiti ya Tobias pamoja na maiti ya kamanda Siame. Zote zilikuwa zimeharibiwa vibaya. Zilitoa harufu mbaya sana huku minyoo ikiwa inalandalanda kila kona ya miili ile. Ilivyo huyu si binadamu wa kawaida kabisa. Yaani kwa vyovyote vile nahisi ile jiji liko shakani sasa hivi, hususan kwa wapenda ngono hawa. Kamanda mwingine alidakia vile. Unamaanisha kitu gani? Inspekta Boniface Malingo aliuliza vile kwa taharuki kubwa kweli kweli. Angalia mwili wa yule bwana mdogo ni kama umepigwa na radi vile. Na vile vile angalia mwili wa huyo kamanda hapa. Na ni vile vile ameuawa kwa kifo kibaya sana, alijibu vile kamanda huyo. Inspekta Boniface Malingo alishusha pumzi ndefu kwanza na kisha alizungumza. Acha kwanza marehemu azikwe. Tufanye upelelezi kwa kina kusudi tubaini muhusika. Maana hili janga sio janga la kitoto kabisa, alisisitiza vile Inspekta Boniface Malingo huko moyoni mwake akiwa na uoga kweli kweli. Miili ya marehemu ikaamriwa kuzikwa. Kamanda Siame alizikwa na ndugu jamaa na marafiki zake, na pia hata serikali ilihusika kwenye mazishi yake kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa serikali na alikuwa amefariki akiwa bado ni mtumishi wa serikali, hali ya kuwa kijana Tobias yeye alizikwa kawaida tu. Ndugu jamaa na marafiki zake walihudhuria katika mazishi yake. Ulikuwa ni msiba ambao waliwagusa vijana wengi sana waliokuwa na mfahamu, kwa sababu alikuwa amekufa na umri mdogo tu, lakini pia kifo chake kilikuwa kama funzo na onyo kwa vijana wote waliokuwa na tamani wanawake kiholela. Tamaa ndiyo iliyopelekea kifo cha kijana Tobias. Maisha yalizidi kwenda mbele ndani ya jiji la Dar es Salaam. Pilika pilika za hapa na pale pia zilishamili. Mara hii jua lilikuwa linawaka kwa hasira kweli kweli. Anga lilikuwa ni jeupe hata pasiwe na dalili yoyote ya kunyesha mvua. Mama ntilia walichakarika. Wabeba mizigo nao walikuwa wanavuja jasho, achilia mbali wapiga debe vile vile, na wengine wote waliokuwa wanafanya kazi maofisini vile vile walikuwa wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Nyumba zile mbili za wageni walizofia Tobias pamoja na kamanda Siame ziliwekwa chini ya usimamizi mkali na askari. Makamanda wakiongozwa na Inspekta Boniface Malingo walikuwa wanaendelea tu kuchunguza kuhusu vifo hivyo vilivyokuwa vimetokea. Walianza na ile nyumba aliyokuwa amefia kijana Tobias. Katika tazama tazama, mara ghafla Inspekta Boniface Malingo aligundua kitu. Aliona mkufu chini ya kitanda. Ilikuwa ni kando kidogo. Mkufu ule ulikuwa umepambwa na kutu kila pande. Inspekta huyo aliuchukua mkufu ule kwa mashaka makubwa sana na kisha kuutoa kiganjani. Aliutazama mara mbili mbili huku mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio mithili ya saa mbovu. Kupitia mkufu ule, Kamanda Boniface Malingo alikumbuka ile tukio la yule binti aliyekuwa ameuliwa na kutupa mtaroni na huku akiwa amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Kifuani binti ule aliwahi kuvaa mkufu kama ule ule ambao unafanana kabisa na ule ambao alikuwa ameushika. Jambo hilo likamtia hofu sana inspekta huyo. Aliendelea tu kuutazama na mwisho wa siku akautupilia ndani ya mfuko wa gwanda lake. Kupitia mkufu huo naamini kwamba nitabaini ukweli. Haina maajabu kwaye kutokea kabisa, aliwaza vile, kisha akatoka ndani ya hicho chumba kilichotokea mauaji Na sasa walikuwa wanaelekea kule kwenye ile nyumba ya wageni ambayo alikuwa amefia kamanda mwenzao, Kamanda Siame. Alikuwa ni kamanda yule ambaye alikuwa anachukua pesa kutoka kwa makahaba akiwaaminisha kwamba atawakingia kifua kipindi serikali itakapokuwa inapanga wazo la kukomesha kabisa biashara hiyo. Kifo chake Kamanda Siame, Matilda ndio alikuwa ni mhusika mkuu. Mzimu huo ulipata maamuzi ya kumuua Kamanda Siame mara baada ya kushuhudia kamanda huyo akimshushia kipigo cha mbwa mwizi kahaba yule mara baada ya kumletea porojo badala ya pesa. Mzimu huu haukuwa na haja kabisa ya kumwacha salama Kamanda Siame, kwa sababu hata mzimu huo wa Matilda pia ulishawahi kufanyiwa hivyo wakati ukiwa hai. Ndani ya nyumba ile aliyofia Kamanda Siame, hatimaye sasa Inspekta Boniface Malengo na jopo lake waliingia kufanya uchunguzi wa kina. Ndani ya kile chumba kwa mara nyingine tena, Inspekta Boniface alipata kuona mkufu kama ule ule aliokuwa ameupata kule ambako alikuwa akifanya uchunguzi. Boniface alistaajabu sana kuona. Alichoka kijasho chembamba kikiwa kinamtoka. Vifo vilikuwa ni vifo vyenye utata kweli kweli. Ndipo sasa alipata wazo la kwenda makaburini kufukua kaburi la binti ule ambaye alikuwa ameuawa. Wazo hilo aliwashirikisha wenzake pia. Kwanza aliwaonyesha mikufu hiyo miwili sanjari na kuwakumbusha mhusika wa mkufu ule. Kwa pamoja walikubaliana kwenda kufukua kaburi kusudi wapate uhakika kama ni kweli kuna jambo ambalo lilikuwa limejificha. Inabidi tufanye kimya kimya tu kama tulivyo. Ofisini tupeleke taarifa ambayo itakuwa imekamilika, alizungumza vile Inspekta Boniface Malengo. Makamanda wenzake pia walikubaliana naye. Jua tayari lilikuwa limezama. Ndivyo jiji la Dar es Salaam lilivyokuwa linazidi kuchangamka. Mataa yalikuwa yanapendezesha vilivyo jiji hilo. Honi za magari nazo zilikuwa zinapelekea jiji kuzidi kuchangamka haswa. Kwenye moja kati ya hoteli iliyopo Kinondoni, alikuwa anaonekana kijana Stanley Dominic akiwa amelala na mwanamke mara baada ya kupata burudani. Sasa ukawa ni muda wa kupumzika kabla ya mchezo hujaendelea. Walikuwa wanazungumza mambo mengi sana. Mwanamke huyo aliyekuwa amelala naye alikuwa akimchezea kifua chake na kumpamba maneno kibao, huku furaha yake ikiwa ni kuolewa na Stanley. Hata asijue kabisa kwamba kijana huyo hakuwa hata muoaji. Dhumuni lake kubwa ilikuwa ni kufanya naye ngono tu kwa vyovyote vile. Hapa ni tu kirusi kwa mwanamke yoyote atakayeingia kwenye himaya yake. Ndoto yangu mimi ni kuwa na wewe mpaka kifo. Ikibidi hata twende nyumbani wakakuone. Pia ni Stanley limetokea kukupenda ghafla tu. Alikuwa anazungumza vile mwanamke huyo kwa sauti nyororo iliyojaa huba ndani yake. Kabla Stanley hajajibu chochote, ghafla simu yake ilianza kuita. Upesi alinyosha mkono kuichukua simu ile, akaitoa kwenye kiganja chake sambamba na kupokea simu ile. Ndio Lava Boy. Ehe, hata sasa yule binti nimemuona. Fanya uje upesi sana bwana. Ilikuwa ni sauti ya yule dereva bodaboda akiwa anamwambia taarifa zile kwamba yule binti alikuwa amemuona, wakati Stanley akiwa anapokea taarifa zile ambazo zilimfanya afurahie. Upande mwingine pia yule jamaa dereva taxi ambaye alipewa onyo kali na Matilda kutomwambia mtu yoyote juu ya ujio wake duniani. Mara baada ya kutoka kurudisha funguo ya gari yake kwa Madam Sandra, aliporejea nyumbani kwake alilala usingizi mzito sana. Mauzauza yaliyokuwa yanamtokea yalimchosha akili vibaya sana. Lakini wakati yupo katika usingizi, ghafla aliota ndoto. Jina lake alikuwa anaitwa Vasco. Jamaa huyo aliota yupo katikati ya makaburi, giza nene lilikuwa limetanda. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ilikuwa inanyesha sambamba na radi na ngurumo zito. Vasco alikuwa amesimama tu akiwa anatetemeka mwili mzima. Hakujua kabisa yuko mahali gani. Woga ulikuwa unamjaa, na punde si punde alisikia sauti kutoka juu angani. Ilikuwa ni sauti nene ambayo ilikuwa ikijirudia rudia mara mbili mbili. Sauti hiyo ilikuwa inazungumza, hutakiwi kuogopa wala kuhofia. Wewe ndio umebeba rehani maisha ya vijana wenzako wote. Mzimu huo uliovamia jiji utazidi kuwamaliza. Kwa hivyo basi nenda mtaani kawatangazia vijana wenzako kwamba mzimu wa kahaba Matilda umerudi tena duniani kwa dhumuni baya. Ukifanya hivyo hata wewe pia utakuwa salama kuliko usipofanya, kwa sababu hata wewe pia kifo hakiko mbali. Sikia na kisha utii sauti hii. Nenda, usiogope. Sauti ile ilizidi kusisitiza vile, na kisha ghafla tu ikatoweka. Ghafla Vasco akazinduka kutoka usingizini. Alihema haraka haraka huku mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio. Sauti ile aliyokuwa amesikia ndotoni ikalindima tena kichwani mwake.
Iliendelea kumsisitiza kwamba katangaze taarifa hiyo ambayo Matilda alimpatia onyo kwamba sijaribu kuitangaza kwa mtu yoyote ule. Mungu wangu, nitawezaje kusambaza ujumbe huu ikiwa tayari nimepewa onyo na Matilda mwenyewe? Alikuwa anawaza vile Vasco. Jambo hilo likamtia mashaka kweli kweli. Hakutaka kabisa kuamini kama ni ndoto tu, kwa sababu sauti ile aliyokuwa ameisikia ndotoni ilikuwa inajirudia mara kwa mara kichwani kwake mara baada ya kuamka. Alishusha pumzi ndefu kwanza. Bado alikuwa anaendelea tu kuwaza hali ya kuwa upande wa pili ilikuwa ni taarifa njema kwa kijana Stanley. Upesi upesi alishuka kitandani akaingia bafuni kuoga. Dakika 3 baadaye alikuwa ameshamaliza. Alivaa nguo zake haraka haraka na kisha kuchuma pochi. Akatoa shilingi 50,000 na kisha akamtupia kitandani yule mwanamke aliyekuwa amemaliza kufanya naye mapenzi. Mwanamke yule alistaajabu sana. Kwa taharuki alizungumza. Mbona sikuelewi? Ni kitu gani ambacho huelewi? Biashara yangu mimi na wewe imeisha hapa na tumeshamaliza, na huo ndio ujira wako. Alijibu vile Stanley kwa dharau kweli kweli, huku akiwa anafunga pochi yake na kisha kuirejesha ndani ya mfuko wa suruali. Na haikutoshi na kuongezea? Aliuliza vile kwa kejeli Stanley. Bado yule mwanamke alikuwa akimtazama tu hata asimmalize. Mimi sihitaji pesa zako Stanley. Mimi nakutaka wewe. Nakupenda vile vile. Mbona unakuwa hivyo? Mwisho wa siku alijibu kwa sauti ya upole yenye simanzi kubwa sana ndani yake. Kwa mara nyingine tena Stanley alicheka sana. Alipokatisha kicheko chake alizungumza. Pole sana kwa hilo. Hauwezi kunipata kabisa kwa sababu falsafa yangu huwa silali na mwanamke mmoja mara mbili. Na hivyo ndivyo ninavyoenda kufanya kwa yule mwanamke ambaye namfuata sasa hivi. Alicheka sana Stanley Lover Boy. Na kisha aliondoka zake akiwa anamfuata binti yule ambaye alikuwa anasifika kwamba ni mzuri kuliko mabinti wote aliowahi kutembea nao. Nyuma alimwacha yule mwanamke akiwa amejinamia tu, kamwe hakuweza kabisa kuyastahimili maumivu aliyokuwa akiyasikia katika moyo wake. Hakuamini kabisa kama kweli Stanley angeweza kumfanyia vile, kwa sababu alikuwa amemwahidi vitu vingi sana, ikiwa mojawapo ikiwa ni kwamba alikuwa amemwahidi kuwa atamuoa. Alijilaumu sana, maana tayari alikuwa ameshampatia mwili wake, na kibaya zaidi alikuwa amefanya mapenzi bila kinga, na wala hayakuwa malengo yake kufanya bila kinga. Lakini ushawishi mkali wa maneno aliyokuwa ameutumia Stanley ulipelekea binti huyo kuikacha kinga. Stanley naye kufanya makosa. Alikuwa amedhamiria kweli kweli kumwachia virusi binti huyo, ingawa binti mwenyewe hakuwa amejua kabisa lengo la Stanley lilikuwa ni lipi. Nilikwambia kwamba siwezi kulemba mwandiko bro. Haya, nipe data kamili, yuko wapi wewe binti? Aliongea vile Stanley mara baada ya kufika kwenye kile kituo cha madereva bodaboda. Alikuwa anazungumza na yule jamaa aliyempasha habari kwamba alikuwa amemwona yule binti mrembo kuliko warembo wote aliowahi kutembea nao. Tuliza munkari basi kaka, na kupeleka mahali alipo, lakini kwanza ahadi yangu ipo kabisa hiyo? Aliuliza vile yule jamaa. Wasiwasi wako uko wapi mani? Pesa ipo na ndio inazungumza hapa. Ingia ndani tuelekee huko, alisitiza vile Stanley. Upesi jamaa akaingia ndani ya gari na kisha wakaelekea huko alikokuwa amemuona. Giza tayari lilikuwa limetanda vyema. Taa za barabarani ndizo zilizokuwa zikitamba kwa kulipa shida giza hilo lililokuwa limetamalaki kweli kweli, zikapelekea giza nene kuonekana totoro. Yule unayemuona anatembea kwa madaha pale yule. Tazama mwanangu, mavazi yake yalivyong'aa. Kijana yule dereva bodaboda alimwambia vile Stanley huku akiwa anamnyoshia kidole binti ambaye alikuwa anaonekana akiwa anatembea pembezoni mwa barabara. Binti yule alikuwa amevaa vazi lililokuwa limeuchora mwili wake. Lilikuwa ni vazi la gharama lenye mapambo mazuri yaliyokuwa yanang'aa pindi mwanga wa taa ulipokuwa unammulika. Stanley alipunguza mwendo wa gari lake na kisha alizungumza. Naam, japo sijaona kabisa hata sura yake, lakini anavyoonekana ni mzuri haswa. Bro, yule binti ni kisu. Yaani ni mrembo kweli kweli. Jamaa alizidi kumsisitizia vile. Kwa hivyo nikupatie shilingi ngapi sasa? Aliuliza vile Stanley. Wakati ule ule kuna gari ilisimama kando ya yule binti, kana kwamba kuna mtu alikuwa akimuongelesha vile. Kitendo kile kilimtia mashaka Stanley. Akahisi kwamba atapokonywa tonge mdomoni. Kwa hivyo akamwambia jamaa huyo amtajie upesi kusudi aendelee na mkakati wake. Ukinipata 30,000 tu inatosha kaka, alitaja vile.
Stanley akafungua pochi yake akatoa shilingi 50,000 na kisha kumpatia. Yote ni yangu bro? Jamaa aliuliza vile kwa taharuki. Na pia kuna michongo mingine tutazungumza, alizungumza vile Stanley. Jamaa alishuka kwenye gari na kisha Stanley akamfuata yule binti huko moyoni akiwa na imani kwamba atamnasa tu, kwa sababu mtu aliyekuwa anaonekana kumsemesha hapo awali alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amemkataa. Upande mwingine, kijasho chembamba kilikuwa bado kinamtoka kijana Vasco. Hofu ilikuwa inazidi kumjaa kweli kweli, huku akiwa anawaza aanzie wapi na aishie wapi juu ya kufanya jambo hilo alikuwa ameagizwa na sauti kutoka juu angani, sauti ambayo ilisikika kwenye ndoto, na hata alipotoka usingizini pia sauti ile ikawa bado inajirudia kichwani mwake. Lilikuwa ni agizo tata la kwenda vijiweni kuwatangazia vijana wenzake habari za kahaba Matilda ambaye alikuwa amerejea tena duniani. Alikuwa anauaua hovyo, hasa wale vijana wanaoingia matamanio ya kufanya naye mapenzi. Kwa hivyo sauti ile ilimtaka Vasco ndio afanye jukumu hilo la kuwatahadharisha kwamba yeye peke yake ndiye anayejua kwamba mzimu wa Matilda upo katika jiji. Aliwaza hili na lile, na punde si punde sauti ile ikarudia tena. Safari ilirudia tena wakati bado alikuwa hajasinzia. Hautakiwi kuwaza sana wala kuumiza kichwa Vasco. Tambua kwamba wewe ndiye pekee unayeweza kuwanusuru vijana wenzako ili kuepuka kuuliwa vibaya na huyo kahaba, ilizungumza vile sauti ile. Vasco alikurupuka kitandani. Alisimama kando ya kitanda akiwa anatazama huko na kule na kisha aliuliza, nimeshapewa onyo na Matilda kwamba nisitangaze. Sasa inakuwa vipi unanisisitiza kwamba nifanye hivyo? Je, mnataka kunitia matatani au dhumuni lenu ni lipi hasa? Alighadhibika kweli kweli Vasco, lakini bado sauti ile iliendelea kuzungumza maneno yale yale tu. Kamwe haikuweza kabisa kujibu maswali yake. Na muda ule mkewe aliingia chumbani. Akaanza kustaajabu mara baada ya kumwona mume wake katika hali ile tete ya kutokwa na jasho huku akiwa anaonekana kupagawa. Kuna kitu gani mume wangu? Alimuuliza vile. Kuna sauti naisikia mke wangu, na sijui hata inatoka wapi sauti, alijibu vile Vasco kwa hasira kweli kweli wakati akiwa anaketi kitandani. Inawezekana malaria imempanda kichwani huyo, aliwaza vile mke wa bwana Vasco. Twende hospitali basi mume wangu, alizungumza vile mara baada ya kuwaza. Kwani mimi naumwa? Mimi sio mgonjwa bwana. Hii ni sauti naisikia kweli, sio kwamba nimechanganyikiwa, alizungumza vile Vasco. Mkewe hakuwa na jambo la kufanya zaidi, alimkaribisha tu chakula kwa sababu kilikuwa tayari. Lakini hata hivyo Vasco hakula kama siku zote. Nafsi yake ilikuwa imeshiba na kutawaliwa na uoga kweli kweli. Unaweza kunisimulia hiyo sauti na kuambia kitu gani? Aliuliza vile mke wake na Vasco. Swali hilo lilikuwa ni swali tata kwa sababu hakutakiwa kabisa kumwambia mtu yoyote ule kuhusu Matilda. Kwa hivyo alikuwa anawaza ni uongo gani amweleze mke wake kusudi aridhike nao, ikiwa ukweli wa dhati kuhusu Matilda abaki nao moyoni. Ingawa alikuwa anatakiwa kwenda vijiweni kuwatangazia vijana wapenda wanawake na wasiopenda wanawake pia kwamba mzimu wa kahaba upo umetua katika jiji. Wakati Vasco akiwa anatafakari jawabu la uongo ambalo litamridhisha mke wake, nje ya uzio wa makaburi ya Sinza Dar es Salaam, taksi ilisimama. Dakika takriban 3 zile katika bila watu kutoka ndani ya gari hilo. Walikuwa ni wale makamanda waliokuwa wamepania kwamba wanaenda kufukua kaburi la Matilda ili kuthibitisha kama kweli binti huyu alizikwa ama kuna mambo mengine ya giza yalifanyika. Muda unaonyesha kwamba ni saa 5:15. Kamanda mmoja alizungumzia vile kwa akiwa anatazama saa yake ya mkononi. Zima taa. Kamanda mwingine alimwamrisha vile dereva taxi kwamba azime taa, na alifanya kama alivyokuwa ameamrishwa. Kinachotakiwa kufanya hapa, tusiingie kama watu wa serikali, tuingie kama ni raia ambao tunataka kuthibitisha ukweli wa kifo cha ndugu yetu. Pia na tujifanye kama tuna mashaka na kifo cha ndugu yetu hivi. Naona hilo sio jambo la kawaida kabisa makamanda. Mimi nashauri kwamba ni heri tuingie kama tulivyo na tutoe vitambulisho kwa mlinzi kusudi tupate ushirikiano wake. Atatuelewa? Ataelewa tu. Asipoelewa basi tutamtishia bastora. Mbele ya kifo lazima atatii tu na atatoa ushirikiano wake wote. Plani yako nimeikubali. Au unasemaje Inspector Boni? Mimi sina neno. Mawazo yenu Mimi nimeafiki tu, aliitikia vile Inspekta Boniface Malengo ambaye muda wote alikuwa amenyamaza tu kimya. Alikuwa anawaza mambo mengi sana kichwani mwake, hasa mauaji yaliyotokea kwenye nyumba zile za wageni na uwepo wa mikufu ile miwili iliyokuwa inafanana. Mikufu ambayo ilifanana kabisa na ule mkufu aliokuwa ameuvaa binti kahaba aliyekuwa ameuawa miaka 5 iliyopita. Mara baada ya kukubaliana jambo hilo, waligongeshana mikono yao kisha wakashuka kwenye gari wakaelekea kwenye uzio wa makaburi kwa dhumuni la kuzama ndani kusudi wakafukue kaburi la Matilda watambue jambo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kujiri, upande wa pili Stanley tayari alikuwa amemtoa yule binti mrembo, alikuwa ameshamshawishi na kupanda kwenye gari lake. Wakaelekea hotelini kuponda raha kama ilivyokuwa kawaida kwa kijana huyo mwathirika wa virusi vya ukimwi. Lakini walipofika tu chumbani, kijana huyo alianza kujihisi tofauti kabisa. Kwanza mwili wake ulianza kumsisimka, lakini pili alikuwa anapoteza hamu ya kufanya mapenzi kabisa, na vile vile moyo wake ulikuwa ukimuuma sana sanjari na kutokwa na jasho jingi. Hali hiyo ilimtia mashaka. Alikuwa anajiuliza ni balaa gani ambalo limemtokea, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kukumbwa na hali kama hiyo hata mara moja. Alikuwa anahofia kudhalilika mbele ya binti huyo ambaye alikuwa amemtambua kwa jina moja tu la Tesla. Hata sijui atanichukuliaje kama atatoka humo bila kufanya naye chochote. Alikuwa anawaza vile kijana Stanley. Muda ule wawili wale walikuwa wameketi kitandani. Kila mmoja alikuwa kimya tu. Binti huyu wa kuitwa Tesla alikuwa amejinamia tu muda wote. Kule makaburini hatimaye makamanda walifanikiwa kufukua mpaka mwisho kaburi la Matilda. Walikuta mifupa tu. Ghafla wakafanikiwa kuona na ule mkufu ambao ulifanana kabisa na ile mikufu miwili ambayo ilikuwa imeikuta kwenye zile nyumba za wageni alikotokea mauaji. Inspekta Boniface Malingo alizidi kuchachawa. Aliutazama mkufu ule kwa jicho la hofu na uoga wa aina yake. Na kule hotelini pia, mara baada ya Stanley kuhisi joto kali katika mwili wake iliyoambatana na taharuki kubwa, sasa alikuwa amejiandaa kuingia bafuni kuoga akiwa anaamini kwamba huenda hali hiyo ya sintofahamu itapotea. Lakini kabla hajaingia bafuni, binti huyo ambaye alikuwa amemjua kwa jina la Tesla alinyanyua uso wake na kisha akasimama na kuzungumza. Ni miaka 5 sasa imekatika tangu tuoge pamoja. Nimekumbuka kweli jambo hili ambalo lilikuwa ni faraja kati yangu mimi na wewe. Unasemaje? Stanley alishtuka sana mara baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa binti yule ambaye ndio mara yake ya kwanza kabisa kuonana naye. Ajabu ni kwamba alikuwa anamueleza habari za miaka 5 iliyopita kwamba alishawahi kuoga pamoja. Unanifahamu mimi? Akarudia kuuliza tena vile Stanley almaarufu kama Lover Boy. Woga na hofu ulizidi kumjaa katika moyo wake. Kijana huyu aliyekuwa amejitunuku kazi ya kusambaza virusi vya ukimwi kwa makusudi hakujua kabisa kwamba safari hii alikuwa amekanyaga mara ambapo sio. Utakuwa umenifananisha wewe, sio bure, alizungumza vile Stanley, kisha akaingia bafuni kujimwagia maji kusudi arudishe hali yake ya kuweza kucheza mechi na binti huyu ambaye alikuwa anamjua kwa jina la Tesla. Wakati yuko bafuni huko nyuma, Tesla akarudi katika hali ya kuwa mzima Matilda mara baada ya kuhisi kwamba kuna jambo lilikuwa linafanyika usiku ule. Alitazama kiganja chake cha mkono, akaona kila kitu kilichokuwa kinaendelea kule kwenye kaburi lake. Alikerwa sana na jambo hilo ambalo Inspekta Boniface Malingo alikuwa analifanya kule makaburini na makamanda wenzake. Kwa kuwa mbali na kuja duniani kulipiza kisasi kwa wabaya wake na kumuondoa kiumbe yote atakayejaribu kumfuatilia au mwanaume atakayemwekea matamanio ya kingono. Kwa hivyo sasa aliamua kujigawa mara mbili kusudi afanye kazi zote mbili kwa wakati mmoja. Je, ni kitu gani kitaendelea? Lover Boy Stanley atauliwa ama ataokoka? Na vipi wale makamanda walioenda kufukua mwili wa Matilda ili kujiridhisha kwamba ni kweli ulizikwa miaka 5 iliyopita? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Matilda. Mimi naitwa Felix Mwenda.